Uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha umeibua gumzo mtandaoni ambapo watu wametofautiana mitazamo kuhusu uteuzi huo, huku wengine wakielezea amepelekwa Arusha kimkakati. Machi 30 ya 2024, Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ambapo Makonda aliyekuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha akichukua nafasi ya John Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Makonda aliteuliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM Oktoba 22 ya mwaka 2023 baada ya kuwa nje ya ulingo wa siasa kwa takriban miaka mitatu. Amefanya kazi hiyo ya msemaji wa chama kwa miezi mitano pekee. Uteuzi huo wa Makonda ambaye baada ya kuteuliwa ilikuwa mwiba mkali kwa mawaziri na watendaji wa serikali kupitia ziara yake umeibua mjadala mtandaoni, huku kila mtu akitoa maoni yake kwa namna alivyopokea uteuzi huo. Wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ameandika katika ukurasa wake wa X zamani Twitter, huku akiambatanisha na kipande cha video akielezea kwamba Makonda hakuwa na mamlaka yoyote ya kutoa maagizo kwa mawaziri. Aliandika, "Ninao wajibu wa kumfundisha Paul Makonda somo la katiba na sheria na hasa kuhusu haki za binadamu. Nadhani atafaulu tu," ameandika Madeleka kwenye ukurasa wake wa X baada ya mabadiliko yaliyofanywa na Rais Samia. Akiwa na mtazamo tofauti, Tobadi Kayusi ameandika, hivi malalamiko yanasaidia vipi kuimarisha chama? Kwa nini tusijikite kwenye hoja za msingi kufanya chama kuwa vizuri zaidi kuliko kuendeleza taratibu kulingana na teuzi za watawala? Kada wa Chadema Mdude Nyagali ameandika, Makonda aliteuliwa kuwa mwenezi siku ya hukumu ya kesi ya bandari kwa lengo la kuhamasisha ajenda ya hukumu, kwa lengo la kuhamisha ajenda ya hukumu ya bandari. Kwa bahati mbaya ajenda haikuhama, moto uliwaka mpaka Samia akaona atupe kesi ya uhaini. Leo tena Makonda ameteuliwa kuwa RC kukiwa na mijadala ya ripoti ya CAG.